Ladies and gentlemen, 2022, hii hapa ni ST Bongo TV kupitia Star Times channel namba 401 kwenye dish, 161 kwenye antena. Mimi naitwa Anania Junior Magician Presenter. E bwana, leo niko na Queen herself kutoka kiwanda cha Bongo Flava Tanzania. Mwanamke mrembo, ana sauti nzuri, anaitwa Chima. Ni moja kati ya upcoming artist ambao wanaofanya poa sana kwa sasa hivi. Mambo vipi Chima?
Poa.
Tuko vizuri?
Niko poa sana.
Chima, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimeweza kushuhudia hustling zako. Chima, mimi nimeshuhudia hustling zako tangu ukiwa pale THT, ulipotoka na sasa hivi naona kabisa kuna mabadiliko, lakini pia nimejaribu kusikiliza nyimbo zako, Badilika, Bado Kidogo, na Pepea na hii ambayo sasa hivi tunayo Mimi na Yeye. Kwa nini Mimi na Yeye?
Mimi na Yeye ni wimbo ambao unazungumzia mapenzi, unasifia kutokana na maneno ya watu, wanataka kutugombanisha mimi na mpenzi wangu. So it's all about mapenzi. Yaani namsifia mwanaume wangu hata kama mkiwa mnamwambia ikoje, atamvunje nazi, mfanyaje, lakini mimi nampenda, mimi na yeye mpaka mwisho. Yeah.
Mapokeo ya wimbo wako huu wa Mimi na Yeye unaonaje?
Kikweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ni wimbo tofauti na nyimbo ambazo nimeshazitoa. Unajua watu walishanizoea Chima ambaye nalialia, ukiangalia Badilika, ukiangalia Kero na Pepea, Sina Noma, ni nyimbo ambazo nazungumzia maumivu ya mapenzi, sijawahi kumsifia baby. So safari hii nimeweza kubadilisha ladha ya mziki, pia ni mziki tofauti, chazoea mazuku manini, lakini huu ni mziki mduara so mduara, sijui mchekeche so mchekeche. Kwa hiyo ni mziki fulani hivi wote upo na unasikilizwa. Yes.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Pale THT ulikuwa na wenzako akina Malkia Karen, akina Jolie. Jolie na sasa hivi ameacha muziki, lakini Karen ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya poa sana katika game. Wewe naye unakuja, lakini pia Nandy ni mtu ambaye alikuwa amewatangulia. Nataka kufahamu Nandy anatoa support gani kwenu nyinyi mkiwa kama ni wadogo zake ambao mlikuwa pamoja pale THT?
Support ambayo naikumbuka mimi labda tu ushauri. Ushauri kama hivyo, wadogo zangu pambaneni, mziki sio rahisi. Pia kitu chochote ambacho kenye mafanikio makubwa sio rahisi kukifikia kama utakuwa unakata tamaa au utakuwa hufanyi juhudi ili uweze kufikisha ndoto zako. Kwa hiyo ni mtu ambaye tu alikuwa anatushauri. Sasa ni Maua. Maua ndo alikuwa anapata time na sisi, Mwasiti alikuwa anatufundisha the way kuimba, jinsi ya kufanya ili sauti yako iwe unaimba vizuri, jinsi ya kupambana, vitu kama hivyo. Yeah.
Kwa hiyo mawasiliano na Nandy hayapo tena kwa sasa hivi.
Hapana, ni muda sana tangu THT 2019 kitu kama hicho. Yeah.
Na katika show hizi uje kukutana naye Nandy na nini?
Kwenye show nimewahi kualikwa katika show ya Nandy Festival. Yeah, nimeshawahi kupewa show na Nandy Festival. Na pia nilikuwa na mabantu, sikuwahi kufika kwenye show yake. Lakini naamini next time tutafanya. Yes.
Sasa hivi kuna hili kundi la New Generation ambao wewe pia ukiwa katika hii New Generation ya wasanii ambao wanafanya poa sana, kina Karen, lakini pia kwa upande wa kiume kuna kina Dayo, akina Loni, akina Lody Music, akina Platform. Kuna wimbo ni ambao niliuona wa Twende Pamoja. Nataka kufahamu chemistry yenu ile ilipatikana vipi na nani alitoa wazo wa ule wimbo wa Twende Pamoja?
Wazo la wimbo wa Twende Pamoja lilitolewa na Remy, Bwana Mjuaji, na pia na JB Kazumba. Kwa hiyo wao wenyewe walileta wazo, wakaona ni kuna vijana ambao wanafanya vizuri new generation, wana vipaji vikubwa, kwa hiyo wakaamua kutukusanya kwa pamoja. Kwa sababu mimi sijawahi kukutana na mtu yoyote pale, yaani tunaona tu mtandaoni, lakini Twende Pamoja imeweza kunikutanisha na kina Platform, akina Dayo, akina Loni, akina Nali, yaani wasanii wengi wa new generation tumekutana pale. Yes.
Twende Pamoja ikatoka na ikafanya poa sana. Wale ambao walifanya nao ile project Twende Pamoja wote ni wasanii ambao kwa sasa hivi wanafanya poa sana kwa game ya Bongo Flava Tanzania. Hakuna collab yoyote ambayo umefikia sana, bwana, hii collab nikifanya na Dayo au nifanya na Nali au nifanya na Loni na Lodi, mimi nahisi kama moto utawaka hivi?
Collabo zipo na pia new generation tunapendana, unajua, na pia tunasapotiana. Mtu akitoa kitu chake kila mtu anakibeba kama THT. So collaboration zipo na pia tupo kwenye process ya kufanya na Platform. Yaani collaboration ni nyingi na Dayo kaniambia ataniandikia wimbo na tutafanya. So vitu vingi vipo. Yes.
Ukiwa kama mtoto wa kike na msanii ambaye anayekuja, ni changamoto gani ambazo umekuwa unakutana nazo katika kule ambapo unajua bwana, sometimes nasema bwana bora mwanaume atapambana sana, lakini mwanamke bwana hawezi kupambana sana. Hili kwa kweli kwa vipi ukiwa kama mtoto wa kike?
Kiukweli changamoto zipo nyingi sana. Hata leo wakati no jana, yani kuna vitu navifikiria mpaka natamani kuacha hata muziki. Lakini nikiangalia nilipotoka na huko napokwenda, na mimi nilipotoka ni mbali, ninapokwenda ni karibu kwa uwezo wa Mungu. Changamoto zipo, sometimes unatoa nyimbo, unatarajia hata wale ambao ulihisi watakusaidia kukushika mkono wakusaidie, wao wanakuwa wa kwanza kukukimbia. Kwa hiyo unawaza, how, mbona mimi nilikuwa nafanya kazi zao, mbona mimi nilikuwa nafanya hiki, wanachokitaka nakifanya, lakini inakuwaje mimi na jambo langu wanashindwa kulisupport? Unaona vitu vingine mtu utamkuta mtu anamsupport mtu ambaye unasema kwa nini imekuwa hivi, lakini ukiangalia yote kwa yote katika maisha yetu tunahitaji mtu mmoja tu katika safari yako. Unahitajika mtu mmoja tu akushike mkono, akukubali, akuamini, akupende, aweze kukupambania. Lakini yote kwa yote wewe wa kwanza unatakiwa upambane. Licha ya hivyo vikwazo, sijawahi kukata tamaa. Naamini tu kuna siku yangu Mungu ataruhusu na mimi nitafika pale ambapo natamani nifike.
Sawa, tumeongea sana Chima, hebu nipe hata ladha fulani hivi wana Afrika Mashariki wanakuangalia sasa hivi, one bwana kweli Chima bwana hajasifiwa, kweli anaimba ni fundi.
Okay, nitatoa idea, nitaimba wimbo wangu, si ndio? Okay. Nusu verse au wimbo wote?
Wewe imba imba imba.
Okay, acheni mimi mwenzenu nihangaike naye, kama kupata kukosa Mola ajuae. Acheni mimi mwenzenu nihangaike naye, kama kupata kukosa Mola ajuae. Nampenda nipenda pia, kifupi twapendana, japo maneno mengi memwambia, hatutaachana, na ni mengi tumeyasikia, si usiku si mchana, mnataka kutuharibia, mtasubiri sana. Yes.
Wakisha subiri sana, sisi tunaambia waendelee kuangalia ST Bongo TV kwa sababu michongo yote na mambo yote yanapatikana hapa hapa. Huku moto ukiwa unaendelea kuwaka, mi bado niko na Chima. Chima, kuna mpango wote labda wa collab international au kuweza kuachia EP au album?
Yeah, tumeplan project inayofuata tuachie EP. Tunaangalia kwanza na upepo. Unajua sometimes unaweza ukaachia EP ukatupa nyimbo au inakuja, lakini process za nyimbo zipo nyingi. Kwa hiyo tunaangalia kwanza na upepo, je, tunaweza tukaachia EP au tukaendelea tu kutoa single. Kwa hiyo process ya kutoa EP ipo. Yeah.
Asante sana.
Asante, nashukuru.